Naam, taarifa kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka Lebanoni pale ambapo tunaambia kwamba Israeli imeishambulia Lebanoni katika mji mkuu wa Beiruti kwa mara ya kwanza baada ya siku 5. Usiku kucha wa kuamkia leo hii, Israeli imefanya mashambulizi ya anga katika viungo vya kusini mwa mji mkuu wa Lebanoni, Beiruti. Hii ni mara ya kwanza kwa mji mkuu kulengwa kwa kipindi cha karibu wiki sasa. Israeli imesema kwamba imepiga ghala la chini la ardhi ambalo linatumiwa na Hezbollah kuhifadhi silaha. Wakati huo huo, inasema kwamba roketi takriban 50 zilirushwa kuelekea katika mji wa Safedi kaskazini mwa Israeli usiku kucha. Mashambulizi mjini Beirut yamekuja baada ya mamlaka ya Lebanoni kuripoti kwamba mashambulizi ya anga ya Israeli yaliua watu kote mashariki na kusini mwa nchi. Pia wanasema hayo yanajiri baada ya Israeli kutoa agizo lake la kwanza la kuhama mji wa Diheli katika muda wa wiki moja na kuamuru wakazi kuondoka katika eneo hilo mara moja baada ya kushambulia jiji hilo kwa mashambulizi ya kila siku na kutoa amri ya kukaa katika mahali hapo. Israeli imesitisha mashambulizi mjini Beirut wiki moja iliyopita, ingawa operesheni yake ardhini kusini mwa Lebanon pamoja na mashambulizi ya anga katika maeneo mengine ya nchi yakiwa bado yanaendelea. Na kule Korea Kaskazini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imelipua barabara kuu ya reli ambayo inaunganisha Korea ya Kusini ili kutenganisha kabisa nchi zote mbili. Korea Kaskazini imelipua sehemu kadhaa za barabara pamoja na njia ya reli ambazo zinaunganisha na Korea Kusini pamoja na vilipuzi siku ya Jumanne. Miundombinu hii iliyopo katika sehemu ya kaskazini ya mpaka wa kijeshi zilikuwa zimeundwa hapo awali kwa nia ya kuunganishwa nchi hizo mbili tena siku zijazo na hazikufunguliwa kamwe kwa ajili ya safari. Wanasema tukio hilo limetokea wakati mvutano ambao umesababishwa na malalamiko ya pande zote mbili. Korea Kaskazini ambayo tayari ilikuwa imeendeleza mpango wake siku ambazo zimepita wa kuharibu barabara ili kuzitenganisha kabisa nchi zote mbili, na ikiishutumu Korea ya Kusini kupeleka ndege zisizo na rubani katika eneo lake na kueneza propaganda. Kim Yong, dada yake kiongozi wa Kim Jong Un, ametoa onyo la kulipiza kisasi dhidi ya nchi hiyo jirani na akionya kwamba italipa gharama kubwa kwa madai ya mashambulizi ya anga. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Urusi imebainisha kwamba mkataba wa ulinzi wa pande zote mbili kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi ambao umetiwa saini mwezi Juni pamoja na Kim wakiwa na Putin, wanasema uko wazi katika muktadha wa mvutano ambao unaongezeka kati ya Korea ya Kaskazini pamoja na Kusini. Nakala hiyo ambayo imewasilishwa kwa Duma, yani bunge la Urusi, ili kupitishwa, hatua moja zaidi kuelekea kuanza kutumika kwa mkataba wenye matokeo ambayo yanaweza kutokea katika nyanja kadhaa. Wanasema maneno ya mkataba huo hayahitaji ufafanuzi wowote, yako wazi, amesema Debres, msemaji katika ofisi ya Urusi, alipoulizwa juu ya uwezekano wa kuhusika kwa Urusi katika tukio la mzozo wa wazi kabisa wa silaha kati ya Korea hizo mbili. Ibara ya 4 ya mkataba huo umeeleza kwamba msaada wa kijeshi wa haraka katika tukio la uvamizi la watu wenye silaha, ulinzi wa pande zote hutumika katika tukio la uvamizi au tangazo rasmi la vita. Ufafanuzi kuhusu ibara ya 4 ya makubaliano kati ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi ni muhimu wakati ambapo Urusi inazungumzia tu operation maalum kwa vita vyake nchini Ukraini, tofauti na Korea mbili ambazo ziko vitani rasmi. Jeshi la Korea Kaskazini lilirusha baruti sehemu za barabara ambazo zimekuwa zikitumika kwa biashara ya kuvuka mpaka wa Korea Kusini siku ya Jumanne jana, kulingana na Korea Kusini ambayo imesema kwamba ilijibu kwa mashambulizi sehemu mpya ya kuongezeka kwa mvutano kati ya nchi hizo mbili. Urusi pamoja na Korea Kaskazini zimefufua uhusiano wao tangu Moscow ilipoanzisha mashambulizi dhidi ya Ukraine mnamo Februari mwaka wa 2022 na kuunda muungano dhidi ya Magharibi. Korea Kaskazini inashutumiwa hasa na nchi za Magharibi kwa kusambaza idadi ya makombora pamoja na mabomu kwa jeshi la Urusi kwa Kivu ambayo inaishutumu nchi hiyo kwa kutuma pia wanajeshi kusaidia Urusi katika vita vyake nchini Ukraini. Wanasema ili kuanza utekelezwaji wa kutoa misingi ambayo Yanayowezekana ya kisheria pamoja na kutuma silaha kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Mkataba huo wanasema lazima uidhinishwe na mabunge ya nchi zote mbili, lakini Korea Kaskazini haijatoa ishara yoyote katika mwelekeo huo. Hata hivyo, kinyume cha madai ya Urusi, wanasema nakala hiyo haieleweki juu ya asili ya msaada pamoja na ushirikiano ambao nchi hizo mbili ambazo zitatumia ikiwa ni nia yao moja ambayo itakabiliwa na tishio la moja kwa moja. Kwa hivyo basi mkataba huo uelezi ikiwa Korea Kaskazini inanufaika na mwamvuli wa nyuklia wa Urusi. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko turudi katika ukanda wetu huu hapa wa Afrika na moja kwa moja twende mpaka pale Kenya, ambapo pale Kenya tunaambiwa kwamba idadi ya ndovu wa Kenya imefikia takriban 36,280. Wanasema idadi ya tembo nchini Kenya imeongezeka zaidi ya maradufu kufikia 36,280. Hali hii imeilazimu idara ya wanyamapori kuwahamisha tembo 50 kutoka katika hifadhi ya kitaifa ya Mwea hadi Address ili kupungua kwa msongamano. Wanasema shughuli hizo za kuwachoma sindano ya usingizi tembo hao walianza asubuhi kabla ya wanyama kuchoka na jua, na wakiwa kwenye ndege aina ya helikopta, wataalamu katika idara ya wanyamapori walianza kwa kuwachoma mishale ya dawa ya usingizi tembo hao. Pindi dawa inapoanza kufanya kazi, ndovu wanadondoka na usingizi, ndipo kazi ya kuwanyanyua inaanza. Hifadhi ya kitaifa ya Mwea kwa sasa ina tembo takribani 156, idadi ambayo imeongezeka kutoka 49 katika miaka ya 70. Wanasema hatua zipi je zinachukuliwa na hifadhi hiyo ambazo imeongeza idadi ya tembo? Rebecca Miano ni waziri wa utalii na wanyamapori nchini Kenya, anakiri kuwa kupitia KWS wakazi katika maeneo ya Mwea sasa wamepata elimu ya ulinzi wa tembo hao ambao wameongezeka. Hapo Mwea ni mahali pazuri kwa ndovu kuzana, kuwindwa na majangili kumepungua, anafafanua. Wanasema kwa mujibu wa sensa ya mwaka wa 2021 ya wanyamapori, idadi kamili ya ndovu nchini Kenya imefikia 36,280, na kilichochangia ni sheria mpya ambayo imezinduliwa, mpango wa kitaifa wa tembo wa mwaka wa 2023 mpaka 2032 kwa ushirikiano kati ya idara ya wanyamapori ya KWS pamoja na washirika wake. Dhamira ni kuwalinda ndovu hao waliopo na kupunguza mivutano kati ya wanyamapori pamoja na binadamu, kufufua mazingira ambayo yameharibika na kuzinufaisha jamii ambazo zinaishi katika maeneo hayo ambayo wapo na wanyama hao. Itakumbuka kuwa kati ya miaka ya 79 mpaka 89 idadi ya ndovu ilipungua kutoka 170,000 hadi 16,000. Uzinduzi katika idara ya wanyamapori wa Kenya kupitia sheria ya bunge ndiyo ambayo ilichangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa idadi kamili ya tembo hao. Azma ya idara ya wanyamapori ya KWS ni kuwahamisha tembo hao 50 kutoka katika hifadhi ya kitaifa ya Mwea hadi ile ya Amberasi. Shughuli hiyo ambayo imeanza mwanzoni mwa Oktoba. Wanakuambia wakazi katika maeneo hayo ambao wanapakana na hifadhi ya Mwea wana mtazamo upi? Mchungaji Sili Makau ni mkazi katika eneo hilo ambao lipo nje kidogo na hifadhi ya wanyamapori ya Mwea, anasema kwamba sisi tunaona ni vizuri sana kuwahamisha hao ndovu kwa sababu walikuwa wameongezeka na idadi yao ilifanya wawe wanatoka nje kabisa hifadhi na kuingia mashambani katika makazi ya watu. Hata hivyo ni mali yetu na tunaifurahia, kwa hivyo ni muhimu kulinda maslahi yao.